Mungu aliwafanya makuhani kuwa waamuzi wa kesi na matatizo ya watu, lakini pia alitupa neema ya kuwafundisha watu haki, uadilifu na utakatifu.
Yes.
Ni jukumu la makuhani kufundisha watu, watumishi wa Mungu, haki, uadilifu na utakatifu. Ndio maana anapowakosa anaumia. Lakini jingine, kuwafundisha waumini utii, kumwogopa Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Lakini my friend, kinyume chake sasa ni shida. Oh. Makuhani na watumishi wa Mungu mlioko sehemu mbalimbali, na nianze na ninyi wa taifa langu la Tanzania. Kibiblia, nchi inapoharibika, Mungu huwa haangalii viongozi wa nchi, Mungu anaangalia wenye haki. Sema misingi inapoharibika, wenye haki wanafanya nini? Wakati ninyi mnalaumu viongozi wa dunia, Mungu anawalaumu ninyi.
Yes.
Makuhani na watumishi wa Mungu duniani, munisikilize. Nchi ya Tanzania inapoharibika, wakati mnawalaumu watu wengine, lakini washtakiwa wa kwanza ni makuhani, ni watumishi wa Mungu. Mungu aliwafanya makuhani kuwa waamuzi wa kesi na matatizo ya watu, lakini pia alitupa neema ya kuwafundisha watu haki, uadilifu na utakatifu.
Yes.
Ni jukumu la makuhani kufundisha watu, watumishi wa Mungu, haki, uadilifu na utakatifu. Ndio maana anapowakosa anaumia. Lakini jingine, kuwafundisha waumini utii, kumwogopa Mungu na kumfanyia Mungu ibada. Lakini my friend, kinyume chake sasa ni shida. Oh. Makuhani na watumishi wa Mungu mlioko sehemu mbalimbali, na nianze na ninyi wa taifa langu la Tanzania. Kibiblia, nchi inapoharibika, Mungu huwa haangalii viongozi wa nchi, Mungu anaangalia wenye haki. Sema misingi inapoharibika, wenye haki wanafanya nini? Wakati ninyi mnalaumu viongozi wa dunia, Mungu anawalaumu ninyi.
Yes.
Makuhani na watumishi wa Mungu duniani, munisikilize. Nchi ya Tanzania inapoharibika, wakati mnawalaumu watu wengine, lakini washtakiwa wa kwanza ni makuhani, ni watumishi wa Mungu.